Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, baada sasa ya kuongea mimi kama mimi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea huko Falme za Kiarabu, ninakwenda kumpigia mtu mwinginewe ambaye yeye kwa upande wake anataka kuongea. Ameguswa na huu mjadala unaoendelea wa haya ambayo yanaendelea kila siku, anataka kuongea. Sasa huyu sijajua ni mtu wa wapi, lakini ninakwenda kumpigia tuzungumze naye tujue kwa upande wake anasema nini juu ya hili jambo ambalo linaendelea. Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza naye ili tuweze kujua, lakini dhamira yangu mimi ni kuhakikisha tuna solve hili jambo na sio kuanza kufukuzana na kila kitu. Yes, simu yake naita, wakati naita tutaendelea kuzungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, dhamira yangu mimi ni kuhakikisha pande zote zinafurahia uwepo wa mwenzake. Mimi nataka Mtanzania au Mkenya ama Mburundi anapotoka hapa nchini kwao, anapoenda kwenye Falme za Kiarabu, maana yake ni kwamba yule mtu wa kule mwenyeji wake afurahie uwepo wake. Na nataka pia huyo ambaye anatoka hapa anaenda kule, akifika kule awe na amani na kile ambacho anakifanya na amfurahie mwenyeji wake wa pale ambapo yupo. Ushanielewa? Kwa hiyo dhamira yangu mimi sio mbaya. Dhamira yangu ni nzuri sana. Yaani dhamira yangu ni nzuri sana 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 sana. Nampigia huyu mtu ili tuone na yeye anasemaje. Naona simu yake anachelewa kupokea. Hello?
Yeah.
Habari za saizi?
Habari yako?
Safi, kwema?
Kwema, habari za huko?
Safi kabisa. Niambie ndugu yangu.
Hello.
Yes, nakusikia, niambie.
Safi tu za huko.
Mimi niko poa kabisa.
Mnasemaje huko kwenu?
Huku bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha mazuri kabisa. Mvua inanyesha toka jana na leo hii. Hali ya hewa baridi nzuri kabisa. Mambo yako fresh.
Wow. Hongereni sana.
Asante, nashukuru. Ehe, niambie, ulisema una maoni yako unataka kuzungumza. Ni jambo gani ambalo ulikuwa unataka utete na sisi?
Ya, mimi niko pamoja na yule dada, yule wa Qatar. Ni kweli Waarabu wana tabia hizo. Hata mimi mwenyewe imenitokea hiyo. Mtoto wa bosi wangu kipindi nimekuja alikuwaga.
Sikia, sikia. Sikia kwanza, sikia.
Naam?
Sikia. Unachokisema kwanza, unaapa ni kweli unachotaka kukisema?
Ndiyo, ni kweli.
Umefunga wewe mwezi wa Ramadhani huu?
Ndiyo, nimefunga.
Una uhakika unasema cha ukweli? Maana mimi sasa hivi naonekana mbaya kama vile yani mimi nashirikiana na watu kwa ajili ya kuongea ubaya. Una uhakika unachokisema ndugu yangu?
Hapana, mi siwezi nikakudanganya. Nikudanganya ili iweje?
Sawa, nakuuliza majina, unaitwa nani?
Mi naitwa Neema.
Upo wapi mpaka sasa hizi hapa?
Nipo huko Omani bado.
Okay, una mwaka wangapi toka huko huko?
Wa sita.
Hongera. Ulienda huko ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 20 kamili.
So sasa hivi na 26 ama?
Eh.
Sawa, leta maneno. Tunakusikiliza, Waomani wanakusikiliza kwa sababu sasa hivi mwazungumzia Waomani ndio huko ambapo upo hadi sasa hizi. Hem, tusimulie kisa chako. Kisa chako kinahusiana na nini, Neema?
Kisa changu kinahusiana na vitu vinavyoendelea huku Omani. Ni kweli Omani kuna vitu vinaendelea ambavyo sio. Kwa mfano mimi mwanzo wakati nimekuja nilimkutaga hapa Muindonesia ambaye ndo alioniachia nafasi.
Okay.
Yule Muindonesia nilivyomkuta, kwa mujibu wa mabosi walisema ya kwamba hana simu, lakini tulivyokuwa yani tukiingia chumbani huku anatoa simu, na kwa kuwa nilikuwa bado sijui Kiarabu, kwa hiyo lugha ilikuwa gongana, ilikuwa siwezi kumuuliza simu umetoa wapi.
Wewe nani alikwambia kwamba hakuna mtu mwenye simu?
Na kumbe Yani hapa nilipofika Kuna nyumba ya yani kwa dadake na madamu wangu alikuwepo mfanyakazi Mtanzania ambaye yeye alikuwa na miezi 7, yeye tayari alikuwa anaelewa Kiarabu kidogo. Kwa hiyo nilipelekwa kule, huyu madamu wangu akawa anaongea Kiarabu, yule dada ananiambia mimi kwa Kiswahili ili nielewe masharti ya nyumba hii.
Aha. Yaani kwa hiyo yule ndio alikuwa kama mtafsiri wake, maana yake alikuwa anakupa taarifa za masharti ya nyumba hiyo ambayo unaenda kuanza kufanya kazi. Ehe.
Akaniambia ya kwamba kwenye hiyo nyumba akasema uwaga hawamiliki simu wafanyakazi, lakini mi nilivyokuja hapa kwenye hii nyumba ni kweli huyu mfanyakazi niliyomkuta, tukitoka nje ya chumba anakuwa hana simu, lakini tukiingia ndani ya chumba anakuwa na simu.
Maana yake hiyo simu anakuwa ameificha hiyo.
Alafu pia kulikuwepo na mazingira, yani kuna kijana hapa walikuwa kama vile wana maongezi fulani hivi ya ishara. Kwa hiyo nilihisi tu ya kwamba wapo kwenye mahusiano labda, lakini sikufuatilia kwa sababu hayanihusu. Kwa hiyo baada kama tu kuangaliana, yani kutabasamu au
Maongezi ya ishara ya nani na nani? Maongezi ya ishara ya nani na nani hapo? Nani na nani yani? Maongezi ya ishara ya nani na nani?
yani yule Muindonesia sasa na kijana wa hapa,
Okay. Ah, okay. Kijana wa hapo ilikuwa ni wa wapi?
yani mtoto wa bosi hapa nyumbani.
Na kwa hiyo kumbe tunaendelea kuwatafsiria watu watuelewe kama hajatuelewa. Kwa hiyo kumbe huyo mdada Muindonesia huyo ambaye alikuwa anafanya kazi hapo, ambapo wewe ndio ulimkuta pale, yeye alikuwa ana ishara au dalili za mahusiano za yeye pamoja na mtoto wa bosi kwenye hiyo nyumba.
Ndiyo.
Ehe, wakawa wanakonyezana, wanaangaliana katika namna ya ishara, kusmile na nini, ndio ilikuwa maisha ya hivyo.
Sasa yule dada yeye alikaa hapa wiki moja tu kwa ajili ya kunionyesha mazingira na nini. Baada ya hapo aliondoka. Sasa alivyoondoka, mi ndo nikapelekwa kwa yule Mtanzania kutafsiriwa sasa lugha ya kwamba waga hawatakiwi kumiliki simu.
Okay.
Nikamwambia hapana, mbona yule alikuwaga na simu? Tukiingia chumbani alikuwaga anatumia simu, na mi siwezi kukaa bila simu, mi na mtoto nyumbani. Kwa hiyo niliwagomea kwa namna hiyo, wakanambia basi subiri, ukipokea mshahara wako wa kwanza utanunua simu. Nikawaambia sawa. Ni kweli mwisho wa mwezi ulivyofika nikanunua simu.
Kabla ya kuenda kwa mwisho wa mwezi, tafadhali nataka nijue uliuliza sababu ni sababu gani inawafanya wao wasitaki wewe umiliki simu?
Walisema eti wafanyakazi wakimiliki simu hawafanyi kazi, wanakuwa bize na simu.
Okay. Na yule Muindonesia alikaa hapo kwa muda gani mpaka siku anaondoka? Yaani alikaa mkataba, yaani alikaa kwa miaka mingapi aidha?
Waliniambia miaka 2.
Kwa hiyo maana yake alishamaliza mkataba vizuri kabisa. Okay. Sawa. Wewe ulivyopinga hilo swala, kuna mabadiliko yoyote uliyaona pale kwa bosi labda huyo madamu wako?
Sikuyaona, waliniruhusu hiyo simu nikaipata.
Ehe, baada ya mshahara wa mwezi mmoja. Ehe.
Baada ya kupata sasa hiyo simu, maisha yaliendelea na yule kijana sasa nahisi alikosa sasa namna, akawa ananijia chumbani. Kila nikiingia chumbani, si alikuwa na mahusiano na yule aliyeondoka, kwa hiyo akataka aanzishe tena na mimi.
Alikosa namna kivipi? Sawa. Ulipokuwa unakaa panaitwaje?
Hapa ninapokaa mimi panaitwa Adheba.
Ah, huko ulipokuwa unakaa sio hapo. Hapo sitaje hapo, hiyo ni privacy yako. Huko ulipokuwa unakaa mwanzo ambapo ndo yametokea matukio yote.
Mimi sijawahi kubadilisha nyumba.
Ah, okay. Kwa hiyo matukio hayo unayotusimulia ni ya hapo hapo ulipo hadi saizi.
Ni hapa hapa nilipo mpaka saa hizi.
Huyo kijana ana umri gani makadirio?
Nalingana naye miaka 26.
Ah, ni mtoto wa nyumbani tu, hana kazi yoyote manake.
Anasoma, huwaga anatoka anaenda college, lakini sijui sasa anasomea nini.
Sawa. Kwa hiyo alivyoona yule bebi wake hayupo ambaye alishamzoea, siku ya kwanza hali ilikuwaje? Tusimulie tukio jinsi ambavyo lilikuwepo.
Nilikuwa tu chumbani, maana mi hapa yani kwa jinsi ninavyoishi waga nikimaliza kazi najifungia chumbani napumzika. Sasa siku hiyo hawakuwepo, walitoka wote mida ya jioni, waga wanatoka wote, baba na watoto wadogo, mama na wenyewe na huyo kijana.
Okay.
Lakini huyo kijana alienda akarudi.
Alivyorudi akaja akanigongea. Kwa kuwa mi yani nilikuwa sina hili wala lile kuhusiana na hayo mambo, nikafungua mlango. Kufungua mlango yani akausukuma kwa ishara ya kutaka, yani anataka kuingia. Sasa nikamruhusu akaingia. Alivyoingia ndo akaanza kutoa nguo. Sasa mi nikawa namshangaa, namuuliza tu kwa ishara, kwa sababu mi sijui Kiarabu, namuuliza tu kwa ishara, vipi?
Yaani hajaongea chochote hapo.
Yeye anatoa tu nguo. Mara akawa ananikaribia anataka kunikumbatia. Mi ndo nikampushi alafu nikaondoka. Nikajua labda kashanielewa, sitaki haya mambo. Lakini na siku ingine tena akaja hivyo hivyo, akanambia basi nishikeshike tu mpaka niko. Nikamwambia mi sifanyi hiyo kazi, siwezi.
Sasa ulikuwa hujui Kiarabu, ulijuaje kama kasema ufanye hivyo?
Kwa kuwa sinakataa tu kwa ishara, yani nakataa tu kwa mabega hivi, alafu namuonyesha mlango wa kutoka.
Yaani hilo neno ulolisema hapo sasa hivi, hilo neno ulolisema hapo sasa hivi, wewe ulijuaje kama shida yake tu ilikuwa ni kuzitoa zile?
Sasa ananionyesha na yeye kwa ishara na mikono yake ya kwamba anataka tu mkono wangu ushike kitu chake alafu ni mnanii hivyo ili atoe hizo nani aondoke. Mara ya kwanza alikuwa anakuja nyuma yangu mgongoni ananikumbatia. Kwa hiyo akishanikumbatia mi nampushi anaondoka. Kwa hiyo ndo akaanza kuniongelesha kwa ishara ya kwamba nimfanyie hivyo. Mi nikakataa. Siku ingine tena akaja mpaka na mafuta. Nikaona oh, huyu sasa Waswahili alishasema kwamba ukimchekea nyani utavuna mabua. Nikamshirikishaga dada mmoja hivi, nikamwambia mi mtoto wa bosi ananifanyia hivi na hivi. Huyo mdada akanambia inabidi umwambie babake, kwa sababu siku ingine anaweza akaja hivyo hivyo mkafumaniwa, alafu wazazi wake wakajua labda ni kitu endelevu na ni kweli labda mnafanya hivyo, alafu utaonekana wewe ndo una shida na sio huyo kijana. Nikamwambia ni sawa, lakini yule binti sasa niliyomkutaga kwa dadake na madam, nilivyomwambia akanambia kwamba hao waga wanapendeleana, kwa hiyo hata yani atakuona tu wewe mbaya, ni bora tu kae kimya, usiwe tu unakaa naye karibu huyo kijana. Nikamwambia mimi waga sikai naye karibu, sema tu yeye uwaga anavizia, wakishaondoka wazazi wake ndo anakuja kunibananisha mimi. Kwa hiyo kwa ushauri yani kwa mashauri haya mawili nikaona ushauri wa kwanza ni mzuri. Ni kweli nilienda kwa bosi nikamwambia bosi, nashukuru alinielewa na alimuita huyo kijana akawa anamkanya.
Ulimwambia bosi baba, bosi mama? Bosi baba ndio ulompa taarifa hizo ama bosi mama
Bosi wa kiume ndo niliompa hiyo taarifa.
ndio ulimpa taarifa? Kwa nini ulichagua wa kiume na sio wa kike? Ama pale nyumbani ilikuwa hakuna mama?
Hapa nyumbani mama yupo, ila mama waga ni mtu wa kutoka sana.
Kwa nini ulichagua baba? Okay. Kwa kipindi hicho alikuwa hayupo maana yake.
Hakuwepo.
Sawa, naomba nijue na hili. Toka umeanza kuishi hapo mpaka yule kijana anaanza kukufatafata na kujaribu jaribu na nini, ulikuwa tayari ushakaa miezi mingapi hapo?
Miwili.
Okay, kwa hiyo jambo lilianza mapema kabisa.
Mapema. Kwa hiyo nilivyomwambia bosi, bosi alianza kunani tena, bosi alikuwa hanielewi. Nikampigia yule mwenzangu simu, nikamwambia hebu ongea na bosi mwelekeze, mi hanielewi. Kwa hiyo yule mwenzangu ndo akawa ana, japo kwa mwanzo aliniambia wewe, mbona ni hatari hii unaotaka kufanya? Nikamwambia mi niko tayari kurudi nyumbani, kama hawatanielewa wanirudishe tu nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo yule dada ndo akawa anamwelekeza bosi sasa kinachoendelea hapa ndani. Bosi akamwitaga yule kaka akawa anamsema hapo hapo mbele yangu, japo kwa nilikuwa sielewi kinachosemwa ni nini, lakini tu nilikuwa nahisi ya kwamba alikuwa anamsema ya kwamba asifanye hiyo issue, asirudie tena, mi sitaki hiyo issue.
Nataka nijue mapokeo, samani, nataka nijue mapokeo ya baada ya bosi kupewa taarifa kwamba kijana wake anakusumbua, anakufuata ndani, anakulazimisha hivi na vile na vile.
Kwa
Alikuwa anakuomba tuseme, kwa sababu hakukuwa na tukio la kulazimisha, ama alikulazimisha?
alikuwa hanilazimishi.
Alikuwa anakuomba. Yes, bosi alivyosikia kwamba wewe Kijana anakuomba muwe katika mahusiano na kila kitu. Ile face yake ilichange katika namna ya kwamba hajapendezwa na ile hali ama alikuwa yuko normal tu?
Ya, alichukia na mwanzoni alianza kufanya vituko, lakini baadaye alikuja akapotezea.
Vituko gani?
Vituko kama kukuta labda chumba chake labda kakichafua, yani kakivuruga, ili mradi tu niwe busy tu, kunipa tu ile kazi. Mara nyingine simu yangu wifi inaweza ikakatika tu ili mradi tu yani. Ila uzuri nilikuwa
Alikuwa anafanya hivyo vituko ni nani? Alikuwa anafanya hivyo vituko ni nani?
ni huyu kijana, ni kwa sababu kila akiniona au tukikutana hivi kwenye corridor au popote pale jikoni, yani anakuwa amekasirika sana, tofauti na mwanzo.
Sawa, sasa mimi nataka turudishe pale. Mimi nataka turudishe pale ulipoishia wakati bosi anapewa maelekezo au ukawa unasikia anamfokea, nini kiliendelea pale?
Hapo bosi aliniambia tu tayari, kwa hiyo haitajitokeza tena. Kwa hiyo akaniambia kwamba ikijitokeza tena uniambie. Kwa hiyo haikujirudia, hakurudi tena huyo kijana, na tuliheshimiana na mpaka sasa hivi japo kwaga hatuongeleshani, kila mtu yuko busy na mambo yake, lakini hiyo kitu haipo.
Tunataka tujue matokeo sasa baada ya nani, baada ya ile siku kuisha, siku inayofuatia mabadiliko ya hali yalikuwaje? Matukio gani yaliendelea baada ya tu wewe kumsemea kwa babake?
Hapa hakuna matukio zaidi tu ya kukasirika na labda kuvuruga chumba chake ili kunipa tu kazi basi.
Okay, so maana yake unaweza ukaenda ukasafisha then ukarudi ukakuta tayari vitu vishaharibiwa tena.
Eh.
Nataka nipate experience ya maisha ambayo mnaishi. Hivi ni kazi gani hasa ambazo wewe hapo ulipo hautakiwi kuzifanya, na wale vijana hususan huyo mfano, ni kazi gani ambazo yeye tu anatakiwa afanye mwenyewe, yeye anajifanyia yeye kama yeye? Tuanze za kwako, ni kazi gani ambazo wewe hapo ulipo hauruhusiwi kuzifanya ama hauzifanyi kwa mujibu wa makubaliano na mkataba?
Kwa humu ndani mi nafanya kazi zote.
Okay.
Kama ni usafi nafanya kote kote, kama ni kupika napika. Pia huyu kijana tangia kipindi kile sijajua aliambiwa na baba yake ama ndo yeye mwenyewe aliamua, hata chai waga simpikii. Yaani akitaka kuipika chai waga anajipikia mwenyewe. Mi tu ni kile tu chakula cha jumuiya ndo waga napika.
Kwani kila mtu anakunywa chai kimpango wake hapo? Yaani kila mtu anajipikia kimpango wake?
Hapa wanaga desturi ya kunywa chai kwa pamoja.
Okay. Kwa hiyo maana yake atakayeamka ndo atakayepikiwa chai anakunywa.
Atakayeamka ndo atasema kama anataka nini, ndo atapikiwa atakunywa. Lakini yeye yule kijana tangia kipindi kile vitu vyake, yani kwa mfano kupika chai anajipikia mwenyewe.
Unadhani kwa sababu gani hataki umpikie chai?
Sijajua, labda ni kwa sababu hataki mazoea na mimi.
Okay. So anaona huyu mimi hataki kunipikia hata chai. Kitu gani ambacho unamfanyia anakipokea, lakini chai tu ndo kakataa umpikie?
Kufanya usafi na kupiga pasi nguo zake waga nafanya.
Ila kwenye masuala ya chakula ndo haushughuliki naye.
Hasa chai, ila chakula cha jumuiya waga napika, anakuja anapakua anakula.
Okay. Ila kwa sababu chai ya peke yake ndo hakuruhusu wewe umpikie.
Yani haniambii.
Na kwa mfano imeshatokea ukapika alafu akaacha kuinywa?
Mi waga sipiki chai bila oda.
Ah, okay. Lazima mtu akwambie ndo ukafanye hiyo kazi.
Na ndo nilivyoambiwa hivyo na wenye nyumba.
Okay.
Hata chakula siwezi tu kuamka nikaanza kupika mpaka niambiwe pika hiki na hiki.
Na okay. Utaratibu mzuri sana. Toka umefanyiwa matukio mpaka leo hii imepita miaka mingapi? Yaani toka kipindi hicho amekanywa sasa asishughulike na wewe mpaka leo hii imepita miaka mingapi?
Yaani katika miaka hii 6 si ilikuwa tu miezi ile ya miezi miwili ya kwanza.
Manake miaka mitano na miezi 5 na miezi 10.
Kwa hiyo
Imepita miaka 5 na miezi 10. Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka leo na miaka 5 na miezi 10 hujawahi kumpikia chai.
Hapana, simpikiagi kabisa.
Alafu ni kijana ambaye anasoma college, kwa hiyo anaweza akaamka labda saa 5 akajiandaa akatoka, anaweza akarudi labda usiku jioni. Mi tayari nishamaliza kazi za jikoni, labda nipo chumbani kwangu napiga pasi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata kuonana au yani kuwa tu karibu inakuwa ni ngumu.
Isha mnasalimiana lakini
Hakunaga cha salamu. Mi waga nasalimiana tu na wazazi wao basi.
ushe kujaribu kumsalimia? Yani wewe kwa nafasi yako ulishamsalimia labda, au tu kila mtu sasa akamkazia mwenzake?
Hapana, mi sijawahi.
Kwa hapo mmekutana wote yani.
Na hiyo hapo, hiyo ya kusalimiana sio kwamba nimeianza mimi. Hata tangu kipindi nimemkuta yule dada na yeye hivyo hivyo alikuwaga hawasalimiani. Yani kiufupi tu, yani mfanyakazi na vijana hakunaga ukaribu wa kusema eti salamu na nini, haipo.
Sasa kuna yale tu maisha kama huku tu tunavyoishi bwana, mambo vipi nani nani, Neema mzima wewe, alafu maisha yanaendelea, mmekaa mnapiga story na kila kitu.
Hapa haipo, ni kwa sababu mimi nilivyokuja mwanzo na ule ugeni wangu, ni kweli nilikuwa nasalimia salamu aleikum, lakini nilikuwa naona kama vile vijana wanaona kama vile aibu kupokea kwao, nikaona aha, kumbe hapa hakuna kusalimiana vijana, ni watu wakubwa tu. Kwao na mimi nikaendelea na hiyo desturi.
Na wala haina ubaya wowote maana yake, si ndio?
Haina ubaya wowote. Hiyo tangu hata kabla hajaanza kuniletea hayo mambo ilikuwaga hivyo.
Okay. Yaweza kuwa ikawa tamaduni, mi simlaumu kama kijana, lakini pia hata kwenye swala la kuku approach, kwa sababu pale alikuwa anatongoza, sema tu amekurupuka, amewahi sana, yani amewahi, yani unaingiaje siku hiyo hiyo tu mtu anaanza kuona siku ya kwanza unamvulia nguo. Huyo amekurupuka, ana mipango mizuri.
Alafu kingine si lugha. Sasa angeanzaje kunitongoza kiutaratibu?
Sasa lugha ndio uvue nguo jamani. Kiingereza muongei hata kwa message au hata kuandika kabarua tu in English.
Hapana. Hapana. Hii message kaka Zahiri atanitumia wapi?
Si namba yako hakuwa nayo?
Mi mpaka leo kwenye namba yangu kwenye hii nyumba ni baba peke yake.
Hata mama hana?
Hana namba yangu.
Kwa nini sasa?
Pia baada ya hilo tukio, unajua huku Omani kuna vimambo mambo ambavyo nahisi baadhi yetu waga wanashindwa kuvumilia, ndio vinavyowafanya watoke labda nje na nini.
Vipi tena hivyo?
Nakumbuka mi nilikujaga mwezi wa 6 huku. Ilivyofika mwezi wa 9, nakumbuka ilikuwa kama kuna sikukuu ya Maulidi hivi mwezi wa 9.
Okay.
Sasa hiyo siku mi madamu wangu aliniambia kwamba jiandae, yani ilikuwa yani kwa mfano leo kesho ndo Maulidi. Leo jioni akanambiaga jiandae na kupeleka kwa mwenzako kule kwa dadangu, si kesho tuna mwaliko sehemu tunaenda, kwa hiyo utaenda kushinda kule. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwao ni kweli nilijiandaa, akanipeleka kule. Kwao nilipopelekwa kule kwa mwenzangu tu, nilifika tukafanya vya kufanya, nilimkuta bado yupo na kazi, nikamsaidia, tukamaliza, tukalala. Kesho asubuhi tukaamka, tukafanya usafi na nini, tukakaa jikoni, tukawa tunawasubiria sasa wenye nyumba waamke ili watupe ratiba tunaendeleaje na siku. Kwa hiyo tulivyokaa huko jikoni tunasubiri waamke, yule mama mwenye nyumba aliamka akamuita yule dada mfanyakazi wake. Yule dada akapanda juu kwa sababu ni ghorofa ile nyumba. Alivyopanda juu akanambia we endelea tu kuangalia movie. Tulikuwa tunaangalia movie kwenye simu. Akanambia we endelea kuangalia movie, mi ngoja nikamsikilize, ni kwa sababu hata kazi zenyewe ni mpaka waje huku chini ndo watuambie tufanye nini. Kwa hiyo mi nikaendelea kuangalia movie, nikaangalia movie kwa muda mrefu.
Okay.
Baadaye nikaona mbona huyu kimya sana, anafanya nini kule juu? Nikawa napanda ngazi sasa pale, yani kabla hujafika juu waga kuna kama kikoldo, na mtu akiwa kwenye koldo hivi Mtu anayepanda ngazi kutoka chini, yule wa juu ni rahisi kumwona haraka wa chini. Kwa hiyo yule dada alivyoniona akanambia, nakuomba urudi jikoni, mi huku tayari nishaharibu.
Yani kweli.
Nikamwambia umeharibu nini? Afu alikuwa ni mcheshi sana yule dada. Kwa hiyo nikajua labda ni utani tu. Nikamwambia bwana, mi nimechoka kukaa peke yangu. Akaniambia kweli eti mimi kushaharibu, wewe rudi, nakuja nitakuja kukuelezea huko. Kwa hiyo nilivyoona yupo serious, ni kweli nikarudi. Nilivyorudi baadaye akaja akanambia, unajua nini, madamu kanipa baibui jipya, alafu kwa bahati mbaya nimelichoma na pasi, alafu leo ni sikukuu anatoka.
Mm.
Yani hapa huyu mama na hivi anavyojua kuongea, angetukuta pale tupo wote wawili, yani ingekuwa ni msala zaidi ya akinikuta niko peke yangu. Kwa ndo maana nilikwambia urudi. Nikamwambia basi poa, pole pia.
Okay.
Akanambia lakini halijaungua sana, ni yale mapana, akitoka na zile haraka zao anaweza asione. Nikamwambia basi asipoona usimwambie, utakuja kumwambia siku ingine, usimharibie siku yake. Tukakubaliana hivyo, na ni kweli bwana, yule mama walivyotoka wakawa wako haraka haraka, kwa hiyo alilivaa lile baibui bila kujua kama kuna sehemu limejikunja kwa kuungua.
Okay.
Kwa hiyo walivyotoka wakaenda huko alikoenda, kumbe sijui walimwonaonaje, wakamwambia mbona baibui lako limechomeka, afu sijui walivyoongea huko, lakini tu yule mama alirudi, alifoka Ii, mpaka niliogopa.
Mm. Ulikuwepo hapo, ulikuwa unashuhudia?
Sasa naam.
Ulishuhudia wakati akiwa anafoka hapo?
Na alirudi mapema nahisi alivyogundua tu baibui lake limechomeka ndo akarudi.
Mm.
Kwa hiyo alivyorudi, yani amefungua tu ule mlango akamuita yule dada jina lake, akaanza kufoka maneno mengine nilikuwa hata sielewi.
Mm.
Yani yule dada akawa tu amenyamaza, sasa anakazana tu kuomba msamaha. Kwa hiyo baada ya kufoka sana akamwambia yule madamu akamwambia yule dada, mwisho wa mwezi huu na kukata mshahara, hela yako ingine nenda kununulia baibui langu, umenichomea lilikuwa jipya. Yule dada akawa tu kimya, haongei wala nini.
Mm. Mm.
Baadaye yule mama alivyomaliza kufoka akapanda chumbani kwake akajifungia, na si tukaendelea na majukumu. Nikamwambia ndugu yangu pole, ndo kazi.
Mm.
Akanambia lakini mi wakinikata mshahara naacha kazi, maana hii ni ajali kazini tu imenitokea. Nikamwambia bwana, na hasira tu, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Mhm.
Na yani tulivyoendelea na majukumu, kumbe yule mama alimpigia mdogo wake ambaye ni madamu wangu mimi, akampigia simu akamwambia anifate mimi hapo hapo. Yani tulikaa kidogo tu, yule nani bosi wangu alimpigia simu akanambia jiandae nakuja. Kwa mi nikawa najiandaa, yule dada akawa ananiandalia vitu vyangu na kunisindikiza mpaka nje, mpaka nimepanda gari nikaondoka. Kumbe nani plani ya yule mama ilikuwa ni kwamba kwanza kabla mi sijaja huku walikuwaga wanamfanyia vituko yule dada.
Mm.
Yule dada alikuwa akichelewa kuamka, wanaenda kufurumusha vitu vyake kabatini.
Mm.
Alafu kwa bahati mbaya yule dada hakuwa na akaunti ya benki, kwa hiyo pesa zake zote alikuwa anaweka tu kwenye pochi. Kwa hiyo wakifurumusha hivyo, wakiwa wanatupatupa, kuna siku alikuta pesa zake zote zimezagaa na nguo zote zimezagaa, na alijua kabisa ni nani aliofanya hivyo, ni kwa sababu alifokewa, kwa nini kachelewa kuamka. Yule madam anafanyaga kazi, kwa hiyo nahisi kuna vitu labda alitamani kutengenezewa mapema, alafu yule dada akachelewa kuamka.
Mm.
Kwa hiyo kwa mujibu wa yule dada walikuwa wanajua kabisa ni wapi waga anahifadhi zile pesa. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilivyoondolewa, yule yani madamu aliingia chumbani kwa yule dada
Aha.
akachukua riali 50 kwenye pochi ya yule dada.
Mhm. Mhm.
Si alafu mimi si nilikuwepo kule, yule dada hakugundua chochote, ni kwa sababu alikuta tu pako. Yani siku hiyo mimi nimeondolewa, nimepigiwa simu ya kwamba nakuja na kufata, na ni siku hiyo hiyo abaya limechomwa, na ni siku hiyo hiyo Yule mama amefoka na ametoa ahadi ya kwamba atakata mshahara.
Mhm.
Kwa hiyo kumbe plani ya yule mama mimi niondoke, alafu yeye ampe kazi yule dada jikoni awe bize, alafu yeye aende chumbani juu gorofani kwa yule dada achukue hela alafu ajilipe, yani kimya kimya.
Mm. Akaona asisubirie kuja kumkata kwenye mshahara.
Kwa hiyo ni kweli ili asije kukata mshahara. Kwa hiyo ni kweli alifanikiwa hiyo mbinu, alifanikiwa akachukua hiyo hela.
Mm. Mm. Mm.
Na mi nilivyoondoka, nilivyofika huku nyumbani, kwa sababu yule dada aliniambia itakuwa labda huko kazi ni nyingi, labda nguo ni nyingi sana, kwa hiyo ndo maana wamekuijia.
Mm.
Kwa ukifika huko basi nijulishe kama kuna kazi nyingi au vipi. Kwa hiyo mi nilivyofika nikamtumia message nikaona hajibu. Kumbe yeye tayari kule alishapewa kazi, yani alishawekwa busy kule jikoni na simu aliiacha juu ili yule mama yani ili Vero yule dada asikae kule juu, asiende juu.
Mm.
Kwa hiyo baadaye kabisa kwenye saa 2 ndo akanitafuta akanambia, yani tangu ulivyoondoka, yani huyu mama akanipa kazi, akaniambia nipangarue kule kule nani kwenye store ya jikoni, nimetoa kila kitu, nimeanza usafi upya, yani kama vile sijafanya nani, wakati wiki hii tu nimefanya usafi kule.
Mm.
Nikamwambia pole, ni ana hasira, umemchomea abaya yake, kwa hiyo wewe vumilia.
Mm.
Kwa hiyo tukaendelea na maisha, na yule dada hakuangalia pesa zake wala hakuangalia chochote. Sasa siku ilivyofika mwisho wa mwezi, akashangaa anapewa pesa zote. Alivyopewa hizo pesa, akanitumiaga message akaniambia nimepewa hela zote, sijakatwa hata shilingi 100. Nikamwambia si nilikwambia huyo hasira tu, hakuna hawezi kukata mshahara.
Mm.
Sasa kimbembe alivyokuwa, yani alivyoenda kuweka sasa nani kuweka pesa kwenye zile pesa zingine, ndo akakutaga riali 50 haipo. Nikamwambia we angalia vizuri, labda itakuwa umejichanganya. Akaniambia nimeshapangarua kila kitu, nimetafuta sijaona. Nikamwambia basi waulize na humo ndani, huenda ikawa labda waliiona, maana waga wanaingia huko chumbani kwako. Ni kweli yule dada alimuuliza akamwambia, madam, mimi nimepoteza hela.
Mm.
Yule madam akamwambia muulize mwenzio, si wiki iliyopita tu alikuwa huku. Akamwambia kwamba mi nishaongea na mwenzangu nimemwelezea, na yeye huwaga hajui mi naweka wapi hela, yaani hanaga desturi ya kuja hapa na kuanza kushika vitu vyangu, kwao hajachukua.
Mm.
Yule mama ya ajabu akaanza kushout, anamshautia yule dada, anamwambia kwa hiyo umetuona si ndo wezi sijui na nini, si baba yetu kwanza ni shehe, ana hela mabegi na mabegi. Nikamwambia saa huyu anavyokwambia hivyo, wewe umemuuliza kwenu ni matajiri au maskini? Wewe si umemuuliza, umemwambia tu ya kwamba umepotelewa na pesa?
Mm.
Akanambia mimi mwenyewe simuelewi huyu mama, yaani nikimuuliza tu anakuwa ana panic afu anakuwa kama vile yani simuelewi. Nikamwambia muulize vizuri atakwambia. Akamwambia mi bwana nimepoteza hela. Yani akawa kila akiamka asubuhi anakuwa mnyonge, na akiulizwa tu anasema mi pesa yangu imepotea.
Yule dada. Okay.
Sasa kuna siku yule mama akamwambiaje yule dada, muulize tena mwenzio, sisi tutasoma hapa Albadili. Yule dada akaniuliza akaniambia kwamba eti kaniambia nikuulize tena watasoma Albadili. Nikamwambia sawa, waambie wasome, mi sijachukua chochote, nina uhakika sijachukua, kwa hiyo wewe mwenyewe unajua.
Mhm.
Na yule dada mara nyingi alikuwa akitaka kutuma hela, alikuwa ananiambia basi chukua haya hapa majina yani anaweza akanipigia simu akanambia labda nataka kutuma riali 50, ananitumia tu majina, mi nampa bosi wangu, bosi wangu anajua labda ni za kwangu, anaenda anatuma.
Mm.
Kwa hiyo mi siku nikienda kule kwao, yeye ndo ananipa hela zangu, mi ananirudishia. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo. Kwa hiyo ningekuwa na tamaa ya pesa, nisingekuwa namsaidia kwa namna hiyo.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo yule madam alivyoambiwa kwamba mi nimekubali Albadili isomwe, yule madam akaongeza hasira zaidi, Akaanza kufoka zaidi, akasema ya kwamba nyie mmetoka kwa kwenu Afrika maskini, mnakuja huku mnadhani na si hivyo hivyo tupo. Nikamwambia sasa, huyo mbona anavuka mipaka? Kwa nini? Kwani hii issue inaingilianaje na umaskini wetu? We si umempa taarifa tu ya kwamba umepotelewa.
Mm.
Yule mama akawa anaongea sana na mamangu huku, alafu watu wa huku wana tabia ya kuongea. Kwa mfano akiongea na, kwa mfano mimi sinaongea na wewe, yani ninapoongea ni lazima nikutaje jina lako kabisa.
Mm.
Kwa hiyo wanapoongea yule anajua tu kabisa anaongea na mamangu mimi. Kwa hiyo mi yule dada akanambiaje, inavyoonekana hawa wanataka wautupe huu mpira kwako, wewe uonekane ndo umechukua hii hela. Kiukweli nilijisikia vibaya na nikajiandaa kabisa, nikasema mimi niko tayari kurudi nyumbani.
Mm.
Nikasubiri siku hiyo siku, yani nilivyoamka tu sikushika chochote, nikasubiri mpaka muda bosi wa kiume alivyoamka, ndo nikampigia yule dada nikamwambia mwelezee baba, mwambie kila kitu, mwambie mi nataka kuondoka, mi sijachukua pesa afu anataka kunisingizia. Yule dada naye akamwelezea kila kitu huyu baba. Huyu baba akawa anashangaa, akamwita mke wake akamwambia, vipi, mbona nasikia yule mfanyakazi wa dadako kapoteza hela na mnamhisi huyu mfanyakazi wa hapa, kwa nini? Huyu mama wa hapa akajifanya hajui chochote kabisa, na wakati wanaongea kila kitu na dadake wanaelezana kila kitu, anajua kila kitu. Yule kwenye simu, yule ndugu yangu sasa ndo akamwambia nani babangu ya kwamba hawa wanataka kumtupia mpira huyo mfanyakazi wako aonekane ya kwamba ndo amechukua, lakini ukweli ni kwamba huyo mke wako anajua kila kitu.
Mm. Mm.
Kwao huyu mama yani moja kwa moja bosi wa kiume akagundua kwamba hapa kuna mchezo unaendelea, ni kweli hawa wamama kuna jambo limefanyika.
Mm.
Huyu baba akanambia, sikia, usiondoke, mi nitakuongeza na mshahara, na kuanzia sasa hivi hautatoka humu ndani, hautaenda kwa ndugu yoyote yule.
Okay.
Na akamwambia na mke wake kabisa, huyu asitoke humu ndani, akitoka labda ameenda dukani, ila kwa ndugu zako asiende. Na mpaka leo hii mi waga sitoki, yaani kwenda kwa ndugu za mama, za madamu waga sitoki kabisa.
Mm. Okay. Alikuongezea shilingi ngapi mshahara wako?
Kwa hiyo mpaka nilikuwa nalipwa riali 80, nikaongezewa riali 5 ikawa 85.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo yule dada akanambia inavyoonekana hawa wamama waga kuna namna waga wanawafanyia wafanyakazi kwa siri pasina waume zao kujua.
Mm.
Na kumbe siku zote hizo yani Vero yule dada anagombana na yule madam kule kila akisema amepoteza nani pesa zake.
Mm. Mhm.
Kumbe yule mama hakumshirikisha kabisa mume wake. Mpaka dakika za mwishoni ndo yule mume wake anakuja kugundua. Akamuuliza mke wake, kwa nini hukuniambia? Na wakati huku yani hata ukivunja tu sahani, kama mwanamke ataona lazima atafikisha kwa mume wake ya kwamba huyu shagala kavunja sahani leo. Lakini lile tukio halikufika kwa yule baba mpaka yani siku zimeenda kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja tukajua ya kwamba hapa hao walikuwa wanataka kujilipa wenyewe lile baibui kwa siri.
Mm.
Kwa tangia hapo mi waga sitoki, siendi popote, na hicho ndo chanzo cha mimi kutokuwa karibu na madamu wangu. Yaani mi na madamu wangu ni salamu, na labda kama ananipa maelekezo ya kupika kitu ndo hivyo, lakini kusema hivi eti tupige story au tuulizane nini na nini haipogi kabisa mpaka leo.
Okay. Miaka yote hiyo, miaka 6, si ndio? Eh? Hamna story ile kivile.
Yani mi waga tu nipo karibu na baba basi.
Okay. Liliishia wapi hilo tukio sasa la hizo pesa? Maana pesa ukipiga mahesabu sasa hivi ni kama 343,000 hivi.
Wenyewe hiyo issue kwa sababu mi madamu wangu alikataa akasema yeye huko ajui, na mimi nikasema kwamba mi sijachukua, nina uhakika sijachukua, fanyeni lolote, hata kusoma albadi lisomeni.
Mm.
Kwa hiyo ikaonekana ya kwamba hiyo issue ni ya familia ile kule, tukaiachia na Mi nikaambiwa ni dili tu na hapa.
Huyo rafiki yako mpaka sasa yuko wapi?
Yaani hakukaa, alivyomaliza tu miaka 2 hapo basi aliondoka.
Okay.
Mpaka sasa hivi hata mara ya mwisho niliwasiliana naye aliniambia yupo Qatar. Kwa hiyo hakuweza tena kuendelea kukaa hapa.
Ah. Nase. Na bahati nzuri umempata baba wa ukweli. Yaani huyo baba huyo, yani inabidi yani umuombee sana aishi maisha marefu.
Ni kweli waga namuombea, ni kweli waga namuombea sana.
Muombee sana. Yani very smart man,
Ni kwa sababu ni mtu pekee ambaye ana utu.
yani ana ubinadamu, yani ana ubinadamu, yani ni zaidi ya binadamu, na ndo hao watu ambao sisi tunawahitaji. Imagine umekutana na mama ambaye ana mambo mengi, umekutana na mtoto ambaye ana vitabia tabia fulani hivi. Hata huyo mtoto pia mimi naona bado sio shida sana. Mimi simuoni kama mkosefu kwangu. Yani amekukosea tu adabu kwenye kuanza kuletea tabia ambazo sio nzuri, lakini alivyokuja kukanywa akaelewa na akaona ni jambo la kalipotezea. Yani amekuwa vizuri tu, yani mapungufu yake ni hivyo vitu vidogo tu, mimi naona ni kawaida tu, ni kama vijana tu wa huku ni kawaida. Lakini huyo baba natamani hata kumuona, maskini ya Mungu, ni binadamu. Yani ndio watu ambao wanahitajika kwenye ulimwengu.
Ni kweli kabisa, yuko vizuri.
Sawa, maoni yako nini? Tupe maoni yoyote tu kwa hizi kelele ambazo tunasikia watu wanafanyia vitendo vya kikatili, na utuambie wewe pia ushie kusikia hicho kitu.
Vitendo vya ukatili mi nishawahi waga nasikia, lakini asilimia kubwa kaka Zahiri, wadada wengi tunaokuja huku yani hatuna uvumilivu.
Okay.
Hatuna uvumilivu, sijui ni hatuna malengo.
Hivi inawezekana eh?
Kwa sababu unakuta labda mtu kakutwa na jambo, yani hata akikusimulia tu unahisi mbona hili ni dogo, mbona ungefanya tu hivi mambo yangekaa vizuri na mambo yangeendelea. Lakini unakuta mtu eti anakwambia nimetoroka.
Hiyo mbaya sana hiyo. Hata mwenyewe nawasikitikia sana watu wanaotoroka. Unatoroka kwa jambo dogo dogo inakuwa tena haina maana. Sio kwamba watu, yani shida hapo nayoiona ni kwamba watu wote wana malengo. Hakuna mtu anakuja kwa hana malengo. Shida ni uvumilivu, ndio nilichokiona hapo. Yani uvumilivu, yani jambo ambalo linaweza likasovika, mtu anaona hapana, mimi siwezi kuvumilia.
Na wengine tunakuta eti mtu anakwambia hawezi kuvumilia kukaa ndani. Hivi ni kweli umekuja kutafuta kwenye nchi za watu, sio kwenu? Kukaa ndani tu kukushinde?
Hayo sasa ndo tunasema yale pale kwamba wakati mwinginewe kwenye haya maisha utakuwa ujifunze kujitawala, sio kutawaliwa na mwili wako. Ukisharuhusu kutawaliwa na mwili wako, kama ulishazoea kutoka kila siku usiku, ukienda hata nchi za watu utakuwa na tabia hizo hizo. Watu wote wanapenda kutembea, kuzurura, kwenda hapa na pale, lakini lazima ubadilike kutokana na mazingira ambayo upo. Watu wana tamaduni zao, unajua. Watu hawataki mambo ya kijinga. Wewe ukijua kabisa kwamba hao hawataki wewe utoke, hakikisha ubaki ndani.
Ni kweli, ndio hivyo.
Hakikisha ubaki ndani. Wakikwambia hawataki utumie simu, wape sababu zako, kama mimi na mtoto, mimi una watoto wangapi wewe?
Mi na mtoto mmoja.
Yes, unaambia bana mimi na mtoto, mimi na hichi na hichi, mazingira yangu vile na vile bana, kwa hiyo naombeni mnitumie simu kama ulivyofanya wewe. At least ametokea baba smart, amekusupport, umetumia simu. Kakuongezea mshahara, hiyo imekuwa dola nani riali 5, maisha yanaendelea. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kuna mambo mengineyo ya kusolve. Kwa hiyo hivyo watu tu wanashindwa tu kuwa wavumilivu basi.
Na kitu kingine nilichojifunza mimi kama mimi ni kwamba vile ulivyo ndivyo watakavyoishi na wewe.
Okay.
Yaani kwa mfano mimi nilikuja nikawaambia kwamba mi siwezi kuishi bila simu, wakaniruhusu.
Yeah. Yeah.
Lakini laiti kama ningejikunyata tu nikasema sasa wamenikatalia na mi nifanyeje basi, nisingepata simu.
Nitafanyaje? Basi nikubali. Ni kweli.
Kwa hiyo kikubwa yani mi ninachowasihi au kuwaasa wadada, unapokuja huku na wewe ni binadamu, una uhuru wa kutoa maoni yako au wa kujitetea ya kwamba bwana, ni sawa mmesema hiki na hiki na hiki, lakini na mimi siwezi hiki na hiki na hiki.
Na una haki yeah. Sawa.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.